Silaha haramu kaunti ya Elgeyo Marakwet. Baraza la wazee katika eneo la Chesongoch, eneo bunge la Marakwet Mashariki, kaunti ya Elgeyo Marakwet ni radhi, wameomba serikali kupitia Wizara ya Usalama wa Ndani nchini kuendesha operesheni ya kutoa silaha haramu zilizo mikononi mwa wakazi katika eneo la bonde la Kerio. Wazee hao wakiongozwa na David Siangole wamesema kuwa visa vya mauaji vinavyoshuhudiwa katika eneo la bonde la Kerio ni kutokana na wakazi kumiliki silaha haramu, jambo ambalo wamesema kuwa iwapo serikali itachukua hatua hiyo ya kutoa silaha hizi itasaidia pakubwa kurejesha amani ya kudumu katika eneo hilo.
Ile mabunduki inabaki kwa mkono ya raia bandits ambao wale watu ambao waheshimu maisha. Tungeomba ya kwamba hiyo mabunduki ingeondolewa bunduki yeyote ambayo hana leseni, hana kibali, ili watu wetu wakae kwa njia ya amani, wakikazana kutafuta bidii yao kwa kulima na kujitafutia vitu, mambo ya biashara na vitu vingine.
Wanawake yetu ambao wanakuwa yatima yote mpaka sasa, kila mmoja kwa hii wanawake yetu anasema tutafanya nini? Tutahama wapi? Heri tutafute kuni, alafu tutapata kitu ya kukula. Wakati naenda kuchuna kuni yao, sasa hao sasa anakuja na nyemelea na kuuawa. Sasa hata juzi aliuawa mwanamke ile mwanayatima na mtoto yake wale natafuta kitu ya kukula.
Mahakama ya Kiru